Na mtazamaji, karibu tena. Na shirikisho la waajiri nchini FKE linaandaa hafla ya mwaka huu ya kuwatuza waajiri waliofanya vyema kwenye vitengo mbalimbali. Mwanahabari wetu Beki Mwiruri Mulure anahudhuria hafla hiyo kwenye hoteli ya Safari Park hapa Nairobi. Na sasa tuungane naye moja kwa moja atufahamishe zaidi. Beki, ni yapi yanaendelea sasa hivi na matarajio ni yapi katika hafla hii?
Naam Hadia, asante sana. Basi kama ulivyosema, tuko hapa katika hoteli ya Safari Park hapa jijini Nairobi, ambapo waajiri bora wanatuzwa na tuzo hizi zimeandaliwa na shirikisho la waajiri nchini kama ulivyosema, Federation of Kenya Employers. Na hivi leo watakuwa wanaangalia vitengo vinane. Kuna tuzo za kutambua uongozi na utendakazi na pia ubunifu pale kazini. Kuna pia uadilifu katika shughuli za biashara, kuna kushirikisha kila mmoja na pia kuna mwajiri ambaye anaendeleza masomo na kujikuza kwa wale waajiriwa, na pia kuna mahusiano ya kikazi, hali na pia mazingira ya kazi. Basi ni vitengo vinane ambavyo wale waajiri watakuwa wanatuzwa hapa. Na kutueleza zaidi hapa ni Steven Obiro ambaye ni msimamizi wa sera na hamasa. Karibu sana.
Asanti sana.
Tueleze hafla hii ya leo ni hafla ya ngapi? Hii ni hafla ya ngapi ambayo mmeandaa?
Hii ni hafla ya nne ambayo tumeandaa. Tuliandaa ya kwanza mwaka wa 2017, ya pili mwaka wa 2018, alafu tukawa na tatu mwaka wa 2019, halafu kwa sababu ya COVID tukapata kukuwa na wakati ambapo hatukuwa na hili tuzo, lakini ni tuzo lililo muhimu sana kwa sababu hii ni wakati ambao wale waajiri huwa wanangojea. Ukiwa unajua vile Kenya tulivyo, mtu akifanya makosa tunamshtumu, lakini yule anayefanya mazuri hatumtambui. Lakini sasa kama shirika la FKE tunasema kwamba ni lazima tutambue yale mazuri ambayo waajiri wanafanya. So kwa hiyo leo hata sisi tunataka kujua mwajiri mzuri ni nani, na tunaomba nchi yote ipate kukua, kuangalia tutakuwa na mwajiri ambaye aliyo bora. Kama wewe unatafuta kazi, angalia waajiri walio hapa ambao
Ambao wako katika hivi vitengo vinane. Na hivi vitengo vinane mlivichagua vipi? Mnajua vipi ya kwamba kuna ile leadership and governance? Mnazingatia nini kuvichagua hivi vitengo kwa haraka?
Kwanza tunazingatia kila ambacho kinafanya mwajiri bora ni nini, kwa sababu kitu cha kwanza, kila kitu kinaanza na kumalizika na uongozi. Kwa hivyo ni lazima kampuni iwe inaongozwa mzuri, alafu pia yale mazingira ambayo yanawekwa kwa penye wafanyikazi wanavyofanya kazi ni muhimu sana, kwa sababu huwezi kuwa mwajiri bora kama mazingira pale penye vile wafanyikazi wanafanya ile kazi si mazingira mazuri.
Sio mazingira mazuri. Naomba kusimamia hapo kwa kidogo, alafu baadaye tutakuwa tunaungana basi kutoka mwendo wa saa 2 hadi tutakuwa pamoja kwa moja kutoka hoteli ya Safari Park kwenda kuweza kuangalia hafla hii, tuone tuzo hizi na tujue ni mwajiri upi ambaye ni mwajiri bora nchini. Na hivi sasa mtazamaji, tunachukua pumziko fupi, lakini usiondoke.